Kuelekea kwenye ugawaji wa tuzo za BET Black Entertainment Award siku ya leo kuamkia kesho, bwana, wadau wa muziki, mashabiki wakiwa wanamtakia mema msanii na CEO wa recording label ya WCB Wasafi Diamond Platnumz, ambaye kwa sasa hivi yuko nchini Marekani kwa ajili ya kuhudhuria pia kwenye ugawaji wa tuzo hivyo, ikiwa pia ameeleza kwamba amekwenda kumalizia albamu yake ambayo inatarajia kutoka bwana siku chache zinazofuata. Kwa hiyo mashabiki wa Diamond pia wakae tayari kwa ajili ya album, na amesema kwamba kuna baadhi ya wasanii amefanya nao ngoma na zitahusika pia kwenye albamu yake, lakini pia producer pia ambaye ataongeza nguvu kwenye albamu yake yuko pia Marekani. Nafikiri huyu atakuwa ni Swizz Beatz kama sijakosea. Pia huenda kukaa kuna vitu vyake vitasikika kwenye albamu mpya ya Diamond Platnumz. Sasa kutoka kwa wasanii tofauti tofauti na viongozi mbalimbali pia na wadau wa muziki wamemtakia mema Diamond Platnumz kabla ya ugawaji wa tuzo hizo, ikiwa ni masaa machache tu yamepita, na ninao hapa mastaa tofauti tofauti ambao wameshiriki pia kuwa bega kwa bega na Diamond Platnumz. Nikianza kwa msanii Shilole na CEO wa Shishi Food ambaye juzi kati tu hapa tulikuwa Dodoma kwa ajili ya kuizindua rasmi Shishi Food pale Area D Dodoma, na kwenye ukurasa wake wa Instagram Shilole ameandika na kumtakia mema Diamond Platnumz na kusema kwamba Mungu akusimamie na wewe kaka yangu, believe me, tuzo tunachukua kwa uwezo wa Mungu. Alafu akamtagi Diamond Platnumz. Hayo yalikuwa ni maneno ya Shilole kumtakia mema Diamond. Lakini pia Gerson Msigwa kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika na kusema kwamba Diamond bwana hajawahi kutuangusha, na kwenye maneno yake nikimkote hapa ameandika hivi: hujawahi kutuangusha Watanzania, leo tena unatuheshimisha na tunamuomba Mwenyezi Mungu asimame na wewe na asimame na Watanzania. Tuzo ya BET ije nyumbani, kila la heri. Huyu ni Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, mheshimiwa ambaye pia anamtakia heri Diamond Platnumz kuweza kushinda tuzo ya Black Entertainment Award kwenye kipengele cha The Best International Act. Hicho ndio kipengele ambacho Diamond Platnumz amewekwa akiwa anawania tuzo na wasanii wakubwa akiwemo Burna Boy, Wizkid na washikaji wengine tofauti tofauti. Lakini pia kwenye ukurasa wa Instagram wa Zuchu naye pia ameandika kwamba big boss, brother, mentor, my role model. Ukweli ni kwamba wewe ni mshindi tayari. Uliposogea wewe, wengi wetu tunatamani hata robo au theluthi. Umetupa heshima na unazidi kutuheshimisha mashabiki zako. Umeitoa kimasomaso sana. You are a hero to some of us. Hivyo basi kwenye hii siku ya leo, maombi yangu yako nawe, ujue na kujiamini kwamba taifa leo linakusupport. And if maybe you doubt yourself, just know you are our award. Wewe ndiyo tuzo yetu. May Allah bless you and make you even stronger for yourself and us in general. Haya yalikuwa ni maneno ya Zuchu na kumtakia heri pia bosi wake Diamond Platnumz na kusema kwamba alipofika yeye kuna ambao wanatamani kufikia hata theluthi. Kwa hiyo Watanzania wako pamoja naye na wanamuombea aweze kushinda tuzo ya Black Entertainment Award. Lakini pia Kajala naye amemwambia Diamond all the best. Lakini pia Mimi Mars kwenye Insta story yake naye pia amemtakia Diamond heri kushinda tuzo ya BET. Lakini pia Whozu ni moja kati ya washikaji ambao pia wamehusika moja kwa moja kumtakia heri Diamond Platnumz. Maoni yako ni nini haya kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi? Dondosha komenti yako hapo uniambie bwana, je, Diamond anashinda tuzo inarudi Tanzania? Mimi naitwa Edmula, we out you.